Tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2019 kupitia Wasafi FM, kipindi cha Block 89 alikuwepo Diamond Platnumz, ambapo walikuwa wanazungumzia masuala mengi sana, na ndio kwa mara ya kwanza show hiyo ilikuwa inaruka. So kwa wale ambao walikuwa na TV zao walikuwa wanashuhudia pia, lakini kupitia Wasafi Media YouTube walikuwa live, walikuwa wanazungumza mambo mengi sana, ambapo Diamond Platnumz alichukua time yake na kuzungumzia mambo yako na kuyaweka wazi kabisa. Ni kitu ambacho kwa kibongobongo naweza nikasema kwamba ni interview kubwa ya pili ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuifanya, ukitofautisha na ile ambayo alikuwa anafunguka mambo kadhaa kadhaa kuhusiana na Hamisa Mobetto kipindi kile hawajagombana na Clouds Media Group, ambapo kwenye kipindi cha leo tena Diamond Platnumz alifunguka mambo mengi sana. So kupitia Block 89 Diamond Platnumz alipata kuzungumzia maisha yake binafsi kama nilivyosema mwanzoni, lakini pia kazi, mambo mengi sana ikiwemo usaliti ambao aliupata kupitia kwa Zari, kitu ambacho hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anategemea. Na Diamond Platnumz alichukua time yake kukaa kimya mpaka kupitia kipindi cha Block 89 ndio kwa mara ya kwanza alikuja kufunguka. Sipo peke yangu, nipo na Raka. Mimi naitwa Jerry Gerald. Bwana Raka, ni aje mzee?
Yo, kama kawa vipi?
Bwana, kwanza kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana ni kitendo cha baba mzazi wa Diamond Platnumz kuvamia studio na kukutana na mwanae live. Ni kitu ambacho watu wengi sana walizania kama
Ilikuwa kama surprise. Diamond ndio alikuwa kwanza kufika kufanya interview na hakutegemea kwamba baba yake mzazi atakuwepo ama atakuja.
yes,
Ilikuwa kama surprise, Diamond kuja kushangaa anafunguka, baba mzazi yuko ndani. Hata yeye mwenyewe akaishiwa ile power ya kuendelea kuzungumza kwamba babake alikuwa mjali, hata ukali wa maneno akapunguza, kuonyesha kwamba bado ana respect kwa babake mzazi licha kwamba yes, wametofautiana.
ya kuendelea kufunguka. Yeah. Mzazi ni mzazi, tunajua.
Na hata mzee sasa hivi amekuwa na heshima pia kwa mtoto wake.
Ya, nimesikia amekataa interviews pia.
Kuna interview ambazo alikuwa anazifanyaga za kimeusho meusho YouTube zile kwamba mwanae hivi mara hivi akipewa buku 20 30.
Alikuwa anatafuta hela kipindi kile.
Sasa hivi hazipo zile. Juzi amewakazia waandishi kwamba hawezi kufanya interview tena kuhusu mwanae, labda kimziki. Sasa sio mziki gani ambao anaofanya.
Labda kikazi, unajua babake Diamond pia alishirikishwa kwenye ngoma na wale vijana ambao wenyewe vijana wanalalamika pia kwamba baba anapata promo sana kupita kazi zao wenyewe.
Yeah, wale vijana walicholalamika kwamba wao ndo walimfuata mzee kwa sababu mzee mwanae ni maarufu sana hapo Bongo.
Yeah.
Walimfuata mzee kwamba tunataka utupe, yani tupate kiki kupitia wewe, tutafanya nyimbo zenu, utaingiza kipande kidogo tu kwenye chorus. Mzee fresh akapewa chake akafanya. Sasa kilichokuja kutokea kwamba mzee akaanza kupata mashavu kuliko wale ambao wenye wimbo, na alikuwa hawahusishi chochote ambacho alikuwa anakipata.
Kama interviews, show,
Achana na interview, mzee anapiga show, ana perform nyimbo wale madogo. Nyimbo ya madogo inagongwa mwanzo mpaka mwisho, yeye anamalizia kidogo kidogo tu kwenye dudu la yoyo pale sekunde 2 3 anapiga mpunga.
anakula chake.
Madogo sasa muda mwingine interview wanahitaji kwenda na mzee kufanya naye, wakimcheki mzee, mzee hapatikani. Wakituma message, mwisho wa siku mzee kawa block, wanampatia wapi mzee?
Yeah. Issue hiyo.
Oho, like father like son, alishaimba Fid Q na Stamina.
Kwa maanisha Diamond naye kuna kipindi alikuwa ni mieusho, sio?
Mimi siongei.
So kitu kama hicho hapo ambacho kilileta sura tofauti kidogo kwa Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo haikuishia studio tu. Kuna clip pia ambayo ilirekodiwa Diamond akiwa anacheza wimbo wake mpya wa The One pamoja na baba yake, na akaishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alionyesha kufurahishwa na kitendo kile pale. Lakini kitu cha ajabu, Mama Dangote aliposti kweli ile,
Mama Dangote hakuposti ile kitu, ila nimeona Queen Darleen alicomment kuhusiana na ile kitu.
wala kuongea kitu chochote.
Je, Queen Darleen muda mwingine alikuwa mtu 50-50, 50-50. Leo anamtetea babake, kesho anamkataa. Nikaona kuhusu ile issue, na pia kuna media fulani niliona Queen Darleen amefanya interview kwamba amefurahia kwa kile ambacho kimetokea. Diamond ameweza kupatana na babake mzazi. Na sio tu yule, kuna watu ambao walikuwa ni wapinzani wakubwa sana kwa Diamond kuhusiana na issue na babake mzazi, Mange Kimambi.
Yeah.
Nilishangaa sana kuona Mange akimsupport Diamond kwanza sasa hivi baada tu ya kupatana na babake mzazi.
Ya kupatana na baba yake. Inawezekana watu wengine pia unajua feeling tofauti, unajua unapoona mtu hapatani na mzazi wake, wakati mtu amepoteza wazazi wake wote, unajua.
Na kwa hiyo nasema kwamba kama Diamond ameweza kupatana na babake mzazi, so inawezekana siku moja hata akaweza kupatana na watu wengine wa pembeni kina Hamisa, Zari pia.
Yeah. Kina Alikiba
So watu waache kuzungumza zungumza maneno, waache kuongea ongea.
au na Alikiba hawana bifu.
Lolote linaweza kutokea, kaweza kupatana bwana, wameweza kupatana Meek Mill na Drake, Chrissy na Drake.
Sembuse Mondi na Alikiba. Sembuse Mondi na Kiba.
Kuna mambo mengine pia ambayo yalizungumziwa. Watu walikuwa wanataka kujua kwamba sababu kubwa za Rich Mavoko kuondoka WCB. Diamond alifunguka pia, lakini kitu ambacho kiliwashangaza sana ni kuhusiana na Mbosso na Chege. Unajua Malomboso alikuwa mkubwa na wanawe, ambapo pia ni Chege Chigunda pia alikuwepo kule.
Alikuwepo.
Lakini ilipovunjika kundi lile, Mbosso akasajiliwa WCB. Lakini kuna maneno ambayo yalisemekana kwamba
Waliongea, lakini hao maneno waliongea private kati ya Chege na Mbosso. Na watu wengi
na Mbosso, Chege alimwambia Mbosso live.
hatukuyasikia hayo mambo. Ina maana ilikuwa ni issue ya Mbosso na Chege.
Yeah. Na Chege
Kwa hiyo Mbosso issue akaifikisha Wasafi kwa Mondi.
kwa Mondi
Kwa hiyo maneno walikuwa wanajua wao wenyewe. Na hata sisi waandishi wa habari hatukusikia chochote.
hatuna uhakika nayo.
Ilikuwa ni issue yao binafsi, lakini ikazungumza mpaka kwenye media, inaweza kumchafua mtu fulani kiasi fulani.
Kuna Mbosso, kuna umuhimu wote ambao ilitakiwa, yani kuna maana gani ya kuleta maneno kwa Diamond?
Na hata Chege kesho yake alifanya interview na kipindi cha, ilikuwa ni
The playlist Closer.
Klaus
Yeah.
Radio, nafikiri ilikuwa ni Leo Tena au Power Breakfast. Alisema kwamba hawezi kumzungumzia mtu mwingine sababu kila mtu ana brand yake, hawezi kuchafua brand ya mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
So vitu kama hivyo inakuwa tunachafuana. Alafu yule ni mtu mzima Chege, yuko kwenye game before Diamond, before Wasafi, kabla Mbosso.
Alafu aliyesababisha ni mtoto before Mbosso.
Yani yuko kwenye game kwa kitambo kirefu na mpaka leo anafanya mziki na anahitaji kudumu zaidi na zaidi. Na juzi ameachia nyimbo na Vanessa Mdee, na kuna siku nilishia kupata nafasi ya kukaa na Chege akanieleza mipango mingi sana.
Yeah.
Siwezi kuzungumza sasa hivi, itakuwa sababu ni issue zake.
Issue za kiofisi.
Yes.
Okay, so ilileta picha tofauti sana. Kwa sababu gani? Labda ye Diamond alivyofikisha kwa watu kwamba Chege alimwambia Mbosso kwamba huko unakoenda unaenda kufa kabisa. Unajua? Lakini yani
Kwamba ogopa sana mtu kwa anataja maex wake wote katika nyimbo. Hawezi kuimba nyimbo mpaka wataje wanawake wake wote katika nyimbo.
maex ndo haiti
Kitu kikubwa ambacho kilifanya Diamond aweze kuumia na kumzungumzia Chege katika kile kipindi.
kwamba Mondi hawezi kutoa nyimbo bila kuhusisha maex, yeah.
Kuwazungumzia wanawake wake kina Wema Sepetu, kina Joketi, kina Penny, kina Hamisa, bila kumdisi Zari, nyimbo haijatoka.
Kina Hamisa.
Nyimbo hii bwana utamzungumzia Tanasha, utamzungumzia Sepetu, sijui Tunguli zimenibamba, vitu kama hivyo.
Lakini ikiwa swala la Mbosso pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajali sana vijana. Ametoa ajira kwa vijana wengi sana. Tumeona Wasafi pale ameajiri vijana, lakini yeye mwenyewe pia amepata shavu. Unaweza kusema kwamba kuna mkono ambao mkubwa umewekwa pale na Joseph Kusaga kwenye Wasafi Media. Ni kitu ambacho watu walikuwa hawajafunguka, hawajawahi kujua hili swala.
Yeah, issue ambayo Diamond kwa kitambo kitambo sana amekuwa akizunguka zunguka kuhusiana na umiliki wa Wasafi Media, Wasafi TV.
Zile share.
Nakumbuka kuna siku ilianzia kwa Mange Kimambi baada ya zile Diamond kuanzisha ile Wasafi TV.
Mfukunyuko wa taifa Mange.
Ile kuongeongea sana kwamba mimi nina hela sijui nini, alafu ikaja kutoka picha ikionyesha umiliki, ilikuwa ni fomu ya TCRA umiliki wa Wasafi TV.
Yeah.
Inaonyesha pale mtu wa kwanza ni mwanamke ana asilimia ilikuwa kama 55, alafu wa pili ana asilimia 44 ambaye ni Diamond Platnumz, alafu kuna mwingine ana asilimia 1, ukijumlisha unapata asilimia kama 100.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo Diamond sio mmiliki wa Wasafi TV kwa asilimia 100. Kwa hiyo Diamond alichojitetea kwamba siku zote kwenye biashara ni muhimu kushirikiana na watu wengine, unaweza kila kitu kaanzisha wewe mwenyewe.
Na watu wengine
Kwa hiyo Diamond akaweka wazi kwamba Wasafi TV kuna watu ambao wanashirikiana nao, lakini hajaweka wazi kwamba ni Joseph Kusaga, ijapo watu wengi wanaelewa kwamba ni Joseph Kusaga na tunaona mazingira vitu kama hivyo, lakini hajaweka wazi. Amesema kwamba iko siku atakuja, ikifika wakati wake ataweka wazi.
atakuja kuliweka wazi.
Na pia chingine ambacho kiliweza kunishangaza ni kuhusu Mwarabu Fighter.
Yeah.
Aliulizwa swali kuhusu Mwarabu, ilikawaje tena Mwarabu akatoka akaja kumlinda Diamond, sasa hivi anapiga deiwaka, mtu yote akimhitaji Mwarabu, hata wewe unataka kwenda Kawe, yes wewe Mwarabu uko wapi, njoo mwanangu, deiwaka hapo unanilinda.
Na mkodi. Tuondoke. Lakini jamaa ana security, ana ofisi kabisa, na sehemu aliyopanga ileta maneno Mwarabu kupanga City Mall katikati kabisa pale.
Yeah, sasa yeah.
Ni pesa amezitoa wapi jamaa?
Mkono. Yeah. Sasa pale wakamuuliza, ilikuwa ni issue ya Harmonize na Sara, ikamtoa Mwarabu Fighter, ikawaje? Akasema kwamba kuna ngoma ikitoka ngoma ya The One, kuna ngoma ambayo itafuata hiyo ngoma ndani yake amemzungumzia Mwarabu Fighter.
Yeah. Mwarabu.
So watu make a notification. Ngoma ikitoka tunaangalia, alisema atamzungumzia Mwarabu Fighter vipi?
Kwa nini?
Alitoka WCB. Lakini Mwarabu mwenyewe nisha kufanya naye mahojiano Mwarabu Fighter kuhusiana na swala la WCB, hataki kufunguka kabisa. Yaani atachenga, huwa anapiga sana chenga. Yaani maelezo yake ni kwamba unajua inafika time unatakiwa uondoke, inatakiwa ufanye mambo yako, inatakiwa sijui ufanye nini, lakini kuna ukweli ambao inawezekana kwa sababu Mwarabu bila Diamond Platnumz tusingemjua Mwarabu actually.
Yeah, yani yeah, so vizuri afu kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kuongelea, yes, huwezi jua kesho yule mtu ambaye unamuongelea atakuwa wapi ama wewe utakuwa wapi.
Na kwanza kuzungumzia vibaya. Atakusaidia tena nini?
Yeah, vitu kama hivyo.
So Mwarabu lakini ana hang na maex wa Diamond Platnumz, inawezekana kuna combination kubwa sana ambayo inaendelea yani. Okay, lakini pia swala kubwa kabisa ambalo lilikuja kutikisa ni swala la mahusiano ya baby mama wa Diamond Platnumz, namzungumzia Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobeto. Lakini pia ni hawa wawili kwanza ni watu ambao kila mmoja alikuwa anajua kwamba Diamond kazaa na Zari watoto wawili, lakini pia Diamond ana mtoto mmoja na Hamisa Mobeto. Issue kubwa ilikuja kwa Zari baada ya Diamond kufungua kwamba Zari alishawahi kucheat, lakini haikuwahi kufunguka sehemu yoyote.
Yes.
Nadhani Diamond alikuwa na mapenzi ya kweli na Zari kweli, mtu anakucheat,
Ye mwenyewe anasema kwamba hakumpenda Zari kihivyo, ila Zari ndo alimpenda sana Diamond.
ila
Wakati yuko na Zari yanakula Hamisa, kauli ambayo aliongea mwenyewe kwenye interview.
jamaa watu wana mind sana. Kwanza ana kauli za kishujaa ambazo zinaonekana kama ni dharau vile, unajua huwezi nipo na mtu fulani alafu napiga mtu fulani, unajua ni kama dharau, alafu wote hawa amewazalisha.
Yeah, sure, hiyo issue ni mbaya kwa sababu mtu kama Hamisa Mobeto ni binti mdogo. Yule bado anakuwa, inaweza ikatokea siku mtu anaweza akajitokeza anahitaji kumuoa, afu anakutana interview kama ile, mimi bwana wakati niko na Zari nilikuwa nampiga Hamisa, anaweza akamchukua kama mwanamke fulani vichipu, yeah, inaweza ikamshusha.
Malaya. After kuolewa Hamisa Mobeto yeye kajitabiria 2020 lazima aolewe.
Alafu pia Hamisa naye ana brand yake, mikataba, kampuni Afro Air, sijui nini vitu kama hivyo. Sasa wale mabosi wa zile kampuni wanavyoona mtu wao anadhalilishwa kama vile inakuwaje, inakuwa inamshusha.
Inakuwa noma. Lakini pia sehemu nyingine inampa brand kwa sababu unajua tokea Hamisa imekuwa wazi kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Hamisa amekuwa ni mtu mwingine kabisa. Tunashuhudia hayo maswala.
Ya, na pia hata baada ya Zari kuachana na Diamond, yale mashavu ambayo alikuwa anayapata sana Zari yamehamia kwa Hamisa. Kwa mfano issue ya GSM ilikuwa ni Zari pamoja na Diamond, lakini sasa hivi ni Diamond pamoja na Hamisa.
Imehamia kwa Hamisa. Yes.
Tumeona GSM wa Arusha deal umepewa Diamond pamoja na Hamisa, wakati GSM da walipewa shavu Diamond pamoja na Zari.
Yes. Lakini pia kuna kutangaza pedi zile za kike, alikuwepo ni Zari, mpaka tunaona kuna mabango mengine bado yapo barabarani tunamwona Zari, lakini sasa hizi ni Hamisa.
Yeah.
Nadhani wanawezekana wanamtenga watu, wanaweza kachukulia tukitofauti kidogo, labda
So naweza ikawa tunguli zimenibamba au ni nyota kama hivyo vitu.
Mobeto au swala labda inawezekana pia kuna mtu alisha kusema kwamba mahusiano ya Diamond na Zari ilikuwa ni asset, kwamba walikuwa na mahusiano ambayo kila mmoja alikuwa anamnufaisha, lakini sio wenyewe tu, watoto wao pia, kwa sababu tuliona ni Tiffah alivyozaliwa, NMB wakamchukua akawa kama balozi wa benki, akaunti ya watoto ile pale, umeona? Ni kitu ambacho kwa brand ambao kwa wazazi wenyewe kupitia brand umebrand na mtoto pia imekuwa ni asset kwa familia nzima, tofauti na alivyokuwa Diamond na Hamisa baada ya kumaliza matatizo, lakini nothing, hawajai kukutanishwa kwa brand yoyote ile. See?
Yeah. Na chengine tena hapo cha kuongezea, lakini tutazungumza baadaye kuhusiana na Zari. Unajua wakati Zari anaanza mahusiano na Diamond, wengi tulikuwa tunafahamu kwamba Zari ana hela nyingi kuliko Diamond, lakini sasa hivi imekuwa tofauti
Ana pesa, ukizungumzia hela unaona pesa, kwamba Diamond ana pesa kumpita Zari, na inasemekana kwamba Zari kule South Africa anakoishi ni kwenye nyumba ya nani?
ya Diamond. Sasa Diamond alisema kwamba Zari alimchiti kwa wanaume wawili tofauti. Alimchiti kwa Peter Okoye aka Mr. P kutoka kundi la P Square, ndugu zetu kule Wapopo Niger.
Yeah. Yeah.
Ya, na pia akasema kwamba Zari alimchiti pia na Body Fitness wake ambaye ni jamaa wa South Africa, jamaa fulani hivi white handsome, ana misuli ya kutosha tu yani.
Yeah. Mbavu.
Ya, Diamond anasema kwamba kilichokuwa kinamuuma zaidi jamaa muda mwingine anakuja mpaka nyumbani kwake anazugazuga, kumbe anamla mkewe.
Anakuja mpaka pale pale nyumbani. Lakini Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo watu wanawezekana kama watamrudia pia Diamond.
Alikuwa anamuona mtu ambaye anamuibia, anamuona mtu ambaye anamla mtu ambaye amezaa naye, anakuja mpaka nyumbani, alafu hauongei kitu chochote. Kuna nini ambacho kwa kinaendelea hapa kweli? Alafu mwisho wa siku unakuja kusema kwamba
Inaweza ikawa tit for tat, vitu ambavyo Diamond anavifanya Bongo na Zari labda naye alikuwa analipiza kule.
kulipiza mbele ya macho ya mtu sio kitu kidogo. Na Mondi pia inatakiwa swala lingine ambalo sidhani kwamba Diamond hakutakiwa kuongea kwamba nilikuwa naona mpaka mtu ambaye anamla anakuja pale, lakini nilikuwa si react kwa chochote.
Sema bwana,
Na umezaa naye huyo mtu ambaye anakuja analiwa na mtu ambaye anasemekana kwamba ni bodybuilder yake.
labda huenda ikawa amegundua baada ya walivyoachana watu wakapenyeza habari kwamba yule mwanamke sio, unajua zile ushaachana na mtu na mtu anakuchana ukweli.
Basi asingesema kwa uhakika kiasi kile kwamba mtu fulani alikuwa anamla mtu fulani.
Yeye anavodai kwamba hadi picha, kwa mfano issue ya Peter Okoye anasema kwamba picha nazo. Issue ya huyo jamaa anasema kwamba muda mwingine huyo jamaa ni kweli anaweza akathibitisha kwamba kweli alikuwa anatembea na Zari kwa sababu muda mwingine alishamkuta mpaka nyumbani kwake anakuja kuja pale na naye.
Oh man.
Lakini wabongo ni wabongo kwa umbea SS, sijui niwape ngapi katika 100. Issue ambayo sikutegemea kwamba ingeenda sana viral ni issue ya Peter Okoye, Mr P kutoka kundi la P Square, member wa zamani wa kundi la P Square, yule jamaa ambaye ni mdogo katika wale mapacha ambaye yeye hana rasta, ananyoaga, yani toka anaanza game ananyoa.
Yeah. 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 Yeah.
Wako mmoja toka anaanza game alianza na vidred vidred, sasa hivi ana rasta kabisa, ambaye sasa hivi amechange jina anajiita Rude Boy.
Yeah. Rude boy, yeah.
Yeah, alafu mwingine anajiita Mr P.
Yule ndo mwenye rasta.
Mr P ndo Peter Okoye. Inasemekana kwamba alikuwa na date na Zari.
Nazari.
Kipindi cha nyuma EATV walishawahi kuandaa show ya P Square hapa Bongo.
P Square live in Dar.
Yeah, P Square Live in Dar ambayo ilifanyika Leaders Club. Katika ile show Zari alitoka Uganda akaja Dar kwa ajili ya show ya P Square. Kipindi hicho hata Diamond na Zari hatukutegemea kwamba wangekuja kudate. Na kipindi hicho ilikuwa ni Zari ana date na Ivan, walikuwa bado
Kwa, yeah. Marehemu Ivan.
wako kwenye ndoa. Alikuja na walipiga picha nini na picha zika-uploadiwa mpaka kwenye ma social network.
Yeah.
Sasa 2019 Diamond anasema kwamba Zari alikuwa na date na Mr P. Kwa hiyo inaweza ikawa ni wapenzi, sio kwamba hajamchiti tu kwanza, Yesu wa kwanza kuchitiwa. Ina maana toka enzi za Ivan Zari alikuwa anamchiti.
Ivan.
Yeah, ina maana toka enzi za Ivan jamaa bado anakula mzigo. Kwa hiyo wale ni wapenzi toka kitambo.
Kitambo sana. Saa. Wala kuna vitu ambavyo ukiviona kama mtu wa kawaida usipovisema, nadhani ndo swala ambalo kwa Diamond imeonekana kama wote hawajachukulia serious.
Alafu sema
Kwa sababu gani alikuwa hajasema?
Diamond sema ana bahati mbaya sana na wale jamaa. Unakumbuka katika show yao ya Live in Dar wakati wale jamaa wanakuja Bongo siku mbili kama tatu zilizopita, yule Peter ambaye Kamla Zari alikuwa amefunga ndoa ya kimila kule kwao.
Yeah. Yeah. Kama Nazari. Yeah.
Katika ile ndoa Diamond Platnumz alienda, lakini sio kama mwalikwa, kupitia mgongo wa Davido.
Alienda
Enzi hizo alikuwa amefanya ngoma na Davido, My Number One Remix.
number 1
Walienda kule kwa ajili ya Diamond alienda Nigeria kwa ajili ya kushoot video, then Davido akaenda naye mpaka kwenye nini?
kwenye ile harusi.
Harusi ya Peter.
Yeah.
Kwenda kule nini picha picha wakapiga, wabongo kuziona zile picha wakaanza kumdisi, yani wote walikuwa wamevaa kimila isipokuwa ya Diamond.
Diamond, yeah.
Kavaa kiswali chake kimembana cha pundamilia, juu si na t-shirt.
Kiswahili chake fulani ni Kiswahili kama ambacho alikivaa kwenye number 1 pia kile.
Yeah, sasa wakati P Square anafanya interview na kipindi kine ni cha jioni, kilikuwa saa 1, ni sijui ni 5 Select sijui.
Kwenye radio, yeah.
Yeah, kwenye TV, comment zile za mashabiki ambao wana comment kupitia Facebook.
Kwenye TV. Yeah.
Kuna shabiki mmoja alimuuliza vipi kuhusu mavazi ya Diamond kwenye harusi yake. Jamaa akauliza Diamond, akashtuka na akasema kwamba hamjui Diamond.
Who's Diamond?
Yeah, hamjui, amfahamu.
Kabisa.
2019 Diamond yeye anataka kumdhalilisha jamaa kwamba kamla,
Baby mama wake, sio mke wake, baby mama wake ambaye wamezaa naye.
na ile issue ikaenda mpaka kule Niger. Mashabiki wakaanza walimtafuta Mr P DM, walikuwa wanamtumia message, kuna screenshot walikuwa wanaziona Instagram.
Yeah. Yeah.
Mr P anashangaa kitu gani ambacho kinaendelea. Na Mr P aliachia, na siku ambayo Diamond anafanya interview na Block 89, kesho yake Mr P aliachia nyimbo mpya, audio pamoja na video. Sasa alifanya interview na radio kule Niger inaitwa Cool FM, Lagos Cool FM, katika kipindi cha Midday Oasis.
Yeah, yeah. Yeah.
Hivi ngoja kukumbusha kidogo kwenye geography.
Too deeply, too deeply, too deeply.
Unakumbuka Oasis, visima vya maji ambavyo vinapatikana katika majangwa.
Oasis kule. Yes.
Yeah, kuna kipindi kuna hiyo radio ya Cool FM Lagos, kuna kipindi inaitwa Midday Oasis, inakuwaga mchana cha entertainment. P Square alipita pale, Peter Okoye alipita pale kwa ajili ya kutambulisha ngoma yake mpya.
Mr. P alikuwepo, yeah.
Kwenye interview Sister Du mmoja pale mrembo mkali sana akampachika swali kwamba issue inaendelea mitandaoni kati ya Diamond pamoja na bibi mama wake Zari, imekuwaje yeye akahusika akaingia mle na imekuwaje mpaka jina lake likatajwa? Jamaa akajiumauma akasema hapana, siwezi kuzungumzia hicho kitu kwa sababu sasa hivi nina nyimbo mpya, sitaki kuonekana wa ovyo. Lakini jamaa yule mwanamke akambana, mwisho wa siku jamaa akasema siwezi kumzungumzia kwa sababu ni mjinga. He is stupid.
Stupid.
Yes.
Stupid boy. Kama unamtukana mwanao vile, ni dharau kubwa sana. Kwambia stupid, mjinga, yani uelewi.
Yeah.
Umeona? Ni kitu ambacho inawezekana pia Diamond kuchelewa kutoa taarifa ndio kuna mkosti. Kuchelewa kuweka mambo wazi inawezekana pia ndio kitu ambacho kinamkosti Diamond.
Lakini pia na hata njia ya kutoa taarifa, pia njia ambazo anatumia zinaweza zikamcost.
Anatoa taarifa yani for leisure sana, yani anatoa taarifa kirahisi sana kwamba nimekutana na mtu fulani, niliona hivi, niliona hivi, mambo yakaenda.
Sasa ina maana hata siku wakikutana face to face, wakikutana mahali aidha kwenye show ama sehemu, watashindwa kusalimiana na kuangaliana usoni.
Na sio yani sio watashindwa, hawatoweza, yani hawatoweza.
Anajenga image mbaya, aidha Mtanzania yoyote akikutana na Mr. P anahitaji kufanya kazi na Mr.
Amchukie
P, na maana jamaa atajenga kinyongo kutokana na Diamond.
atachuki.
Na sio tu kwa Mr.
Lakini pia
P, na hata mashabiki wa Mr. P kule Niger, na maana watajenga chuki na mtu yoyote wa Tanzania ama Diamond.
na Diamond. Lakini pia kitu ambacho cha kukiangalia sana, Diamond ilitakiwa aangalie Mr. P saizi yupo katika position gani na familia yake. Mr. P kafunga ndoa, yupo na mke wake, wanaishi vizuri. Sasa kitu yes, alitembea afu why man Diamond, why?
Unaleta issue kama hiyo kwamba alitembea na mchumba wako.
Ni kitu ambacho watu ndio kwambia Diamond uwasilishaji wake wa taarifa ndio umekuwa kikwazo kikubwa sana kwa watu, kwamba watu wachukulie serious kwamba jamaa. Afu yeye mwenyewe alikuwa anasema tu yani kwamba unajua nimekutana na message kwenye Mr. simu, unaona Mr.
Sasa
P.
kimbembe kinakuja upande wa Zari. Zari yeye ameweza kurespond vipi? Zari baada ya ile interview alianza kumshambulia. Kwanza Zari anaonekana kwamba naye mwenyewe alikuwa anafuatilia ile interview, anasikiliza kiunabe unabe kwanza.
Yeah.
Akaanza kumjibu kwamba mtu kama ngoja nitafute screenshot zake kwanza.
Alisema sasa kama wewe ndio ulikuwa unanipenda, yale magoti kutokea Tanzania mpaka South Africa yalikuwa ni ya nini? Kitu ambacho Zari aliposti moja kwa moja Instagram faster tu ili kureply au kurespond kile kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakiongea kupitia blog 89.
Yeah. Kuna moja kati ya screenshot inasema kwamba by now my ex will be telling his new girlfriend how bad I was and the girl too will be feeling pity for him thinking she's go sent to idiot. Anasema kwamba kwa sasa hivi ex wangu atakuwa anamueleza mambo mengi sana mchumba wake mpya, na huyo msichana pia atakuwa anamuona huyu jamaa ni mwema na atamuonea huruma pia kwamba sasa hivi Diamond alikuwa anaongea tu.
Yeah. Anamwona innocent sana, unajua mimi nimetengwa, unajua mimi nilikuwa nateswa na mapenzi, unajua.
Yeah. Yes, vitu kama hivyo.
Yeah.
Akaendelea tena akaposti screenshot, akaposti yani Insta story, akaandika tena chengine akasema kwamba when your music is no longer enough, kiki ni nani?
Zari.
Zari Night Farm. Akasema akimaanisha kwamba pale mziki wako tena unapokuwa hautoshi lazima utafute kiki. Kiki yako ni nani? Zari. Ina maana mziki wako hauendi bila kumwongelea Zari.
Kweli kwani muziki wa Diamond sasa umeshuka mpaka unahitaji kiki kiasi hicho?
Hayo ni maneno ya Zari. Sasa ikaendelea hiyo issue ikawa kubwa, Zari akawa sasa anaposti picha akiwa kwenye bedi, kuna maua mekundu, amepewa zawadi na mtu ambaye anadate naye kwa sasa hivi ambaye anaitwa Mr.
Boyfriend wake mpya, yeah.
M. Mpaka sasa hivi hatujaona sura yake, tunaona tu mwili man.
Huyo jamaa.
Yeah, na ndevu. Hatujaona sura yake, hatujaona pua, macho, hatujaona chochote.
Isije kando ule bodybuilder, isije kando ule bodybuilder sasa.
Ambapo huyu jamaa jina lake jingine anaitwa King Bai aka Mr. M. Aliposti picha moja hivi akiwa na maua ya aina ya rose.
Yeah.
Akaandika mood cause the rest is background noise, good morning fam, hashtag one more night. Amaanisha kwamba mood alionayo kwa sasa hivi ni mapenzi yake na Mr. M aka King Bai, na maneno ambayo yanaendelea mitandaoni ni kama background noise.
Yeah. Bana bana. Yaani kwamba yani hazihusu, yani hajazitilia maanani, yani unajua kwamba background noise yani Hazipo kabisa katika straight line ambayo Zari mwenyewe anatakia aconcentrate nayo.
Yeah, na Diamond alizungumza vitu vingi sana pale. Alisema kwamba hata nyumba ambayo anamiliki ile ni ya kwake yeye.
Yeah.
So Zari alikuwa anambania, sio na watoto wake, ana uwezo wa kuuza ile nyumba muda wote anaotaka.
Alikuwa anatuma milioni 4 kila mwezi. Lakini Diamond alisema kuna kipindi alishindwa.
Sasa katika hilo sakata kuna mtu anaitwa Mange Kimambi, dada wa taifa kutoka kule pande za USA.
Yeah.
Aliingilia kati kwa kuposti picha ambayo ya zamani sana Diamond ambayo alitangaza amemnunulia nyumba Zari.
Zari.
Ngoja niwakumbushe kidogo ambacho Diamond alishakuandika.
Yeah.
They are busy bragging themselves that they are rich while their kids staying their renting house. And now a person which they are daily abusing and saying that he's broke and poor bought a house so that their kids can have a better life as they always wish on social media. Happy birthday Mama T, I hope you like it. Anamaanisha kwamba wako bize kudanganya watu kwamba wao ni matajiri wakati watoto zao wanaishi katika nyumba za kupanga, na mtu ambaye wamekuwa wakimtukana kila siku kwamba hana hela, amefulia, lakini ameweza nini kununua nyumba na watoto zao wataweza kukaa ndani ya hiyo nyumba na wakahisi kwamba nao wana maisha bora.
Nyumba za kupanga. Yeah. Yeah. Yeah.
Akamalizia kwa kumtakia Mama T nini happy birthday, na ana imani kwamba hiyo zawadi ya nyumba aliyomnunulia atakuwa ameenjoy.
Birthday.
Sasa Mange aliposti hiyo picha ya nyumba na Zeni akaambia kwamba kuna kitu cha kujifunza, wabongo wanapaswa kujifunza. Kuna cha kujifunza hapa kwa wanawake wengine, tuache kuiga maisha ya mitandaoni. I'm sure that day wengine mligoma hata kugawa nyumba kwa wanaume zenu au mabwana, ukiona mbona mwanamke mwenzangu kapewa nyumba on her birthday, kumbe bora hata wewe uliyepewa zawadi ya smartphone kwenye birthday, maana ni yako. I'm sure wengine mlikata jicho, ulimkata jicho bwana wako, unatamani kumpiga kibuti ukiwaza siku ya birthday yako alikupa Corolla used, huku kuna wanawake wenzio wanapewa majumba.
Akiwa anamaanisha kwamba kuna wanawake ambao walikuwa wanamuonea wivu Zari kwamba anapewa nyumba nini.
Yeah, nakwambia leo ndo nakuja kujua kwamba it was all fake.
Yeah.
Hakupewa zawadi yoyote ile bora. Hata wewe uliyepewa Corolla used in your name, usitamani maisha ya mtu through social media unless you know them in real life. Watu wengi kwa social media wana fake life sana. Ishi maisha yako wewe kama wewe, ukijikompea na watu wa social media utamkufuru Mungu bila sababu ya msingi.
Hivi inawezekana Diamond baada ya kuachana na Zari, kama hivi sasa hapo kwenye bifu zito unajua, anaweza kana anampenyeshia info Mange.
Sidhani. Kwanza ni watu ambao wana uhasama. Sasa Zari akafika mbali zaidi.
Yeah.
Nikwambia kwamba siku ile ambayo Diamond anafanya interview, kesho yake Mr. P, wakati Diamond anafanya interview kesho yake Mr. P akaachia video mpya.
Yeah.
Zari akaichukua ile video akaipost kupitia page yake ya Instagram. Tena akaambia kwamba yeah, akasema final got a chance to watch my homie new video one more night damn.
Niliona ameandika maneno da romantic sana.
Afu sasa kaza kumsifia sasa jamaa. Hot, tall, dark, handsome, sexy, loaded, husband, daddy, and the evil woman's dream, real husband material, sex daddy Okolola. Ha, only you, Peter P Square. You finish work for this video, no be small. Guys, go check it out. Link on this bio. Alafu chini pale Mr. P kwa mbali, sio alichati yuko WhatsApp kwamba mimi nakupost tuje ku comment pale vitu fulani.
Yeah. Mr. P akaandika nini?
Mr. P akasema thank you so much sweetie, I really appreciate it. Give my love to your lovely kids. Give me my love to your lovely kids. Akamalizia na emoji moja matata la busu.
Ambayo emoji tunasema emoji za mwezi wa pili hizo, emoji za Valentine. So Zari na Mr. P, inawezekana Zari pia alipost hiyo ni kama kumkomoa tu Diamond.
Kumkomoa Diamond.
Yeah. Kwa sababu Zari sio mtu wa kuposti posti video sio kwenye page yake. Kusupport support muziki nini na nini, sio mtu wa hivyo.
Yeah. Na Zari alionekana kupanic, na mbaya zaidi haja kupanikishwa na Mange Kimambi. Akaanza kuposti mavideo anatukana matusi mazito mazito, yani alikana alimind sana kile kitu.
Yeah.
So kuna issue kubwa ya matusi ya Zari ambayo alikuwa anatukana, of course alikuwa kama ana ride vile, alikuwa mtaani. Kuna mtu alikuwa anaendesha ile gari, alafu yeye ndo akawa anajisnap huku anatukana matusi yale.
Yeah.
Lakini akawa anasema kuna power of P, wanaita power of P wanawake wenyewe, kwamba nguvu ya kiungo chako cha kike ndio ambacho kinakufanya unakuwa tajiri, unapush Lambo, unapush Ferrari.
Yeah.
Ndio kitu ambacho Zari the Boss Lady every day tunaona kwenye mtandao wake wa Instagram akifanya kitu kama hicho hapo. So power of P ambayo inamsave Zari the Boss Lady ndio inamfanya pia aendelee kuishi South Africa.
South Africa.
Lakini Zari aliachiwa mali nyingi sana na Ivan.
Yeah.
Aliachiwa kuna shule, kuna nini aliachiwa na Ivan.
Sasa ndio hicho kitu ambacho anazungumzia Mange Kimambi kwamba vitu vyote ambavyo alikuwa anafanya sio real, ni fake. Hakuna cha Lamborghini, maferrari wala nini. Na kwaje mtu anakufa na vitu vina disappear?
Yeah.
Mtu kafa, Ferrari inapotea. Inakuwaje? Nyumba haipo tena.
Unauza sasa, utanilia zote zile.
Mtu kafa, nani kauza? Mbona hajapewa hela za urithi watoto?
Na wewe kwani umejuaje kwamba hajapewa?
Eh?
Wewe umejuaje kwamba hajapewa?
Ndio kwamba inamaanisha kwamba vile vitu ambavyo walikuwa wanaonyesha kwenye social media sio vya kwao, walikuwa na fake.
Ivan, inawezekana mjua, inawezekana Ivan alikuwa anaishi maisha ya kidoni. Inawezekana sasa akakodi mjengo hata mwezi, akaenda aka spend life, akakodi magari, aka spend life, unajua? Sio kwamba kila kitu ambacho alikuwa anaishi nacho Ivan inawezekana sio kitu cha kwake cha kumiliki. So Zari alikuwa anaishi kupitia Ivan. Alikuwa anaishi maisha ya don man, unajua? Mimi naamua kukodi nyumba, umeona?
Sasa mimi
Hata kama nimeuza bado ni ya.
nitaamini kwamba maisha yana exist mpaka nitakapoona pale Zari atamjibu Diamond kwa kununua bonge moja la mansion. Sababu mpaka sasa hivi
Kuna nyumba ambayo kaiposti Zari, nimeiona kuna kumiliki akiwa na miaka 30.
anasema kwamba ndio nyumba yake ya kwanza ile alinunua. Yeah.
Ni nyumba kubwa of course ukiangalia.
Yaani mtu anaanza maisha na nyumba ya ghorofa. Inamaanisha kwamba yeye yuko fresh, ana mapene.
Ukiwa Manemeka kuna nini sasa?
Sasa anafeli vipi 2019 kununua nyumba ghorofa, epukane na dharau?
Nani ambaye amesema Zari ana gorofa?
Mange Kimambi anasema kwamba Zari,
Ambaye ana ukaribu gani na Zari kiasi kwamba cha kusema Zari hana gorofa?
haya basi Diamond Platnumz kutia kumtimua Zari inamaanisha kwamba Zari hana pa kwenda.
Na Diamond hawezi kumtimua Zari kwa sababu Zari analea watoto wa Diamond.
Kwa hiyo Zari hana pa kwenda, hana nyumba zaidi ya ile nyumba ambayo Diamond alinunua South.
Kuna ukweli wote kuhusiana na hilo swala?
Drop comment zako hapo chini zeni utuambie uko upande gani, upande wa Zari ama upande wa Diamond, na issue nzima ambayo inaendelea, watu wengine wamehusishwa, na nahisi kwamba kile ambacho kimefanyika, maneno ambayo alizungumza Diamond kupitia interview, majibu ya kina Mr. P na kuingiza watu wengine kama kina Chege, watu ambao
Wakina Mange, wakina Lemutus, baba wa taifa. Unajua Lemutus bwana ni moja kati ya mtu ambaye huwa nikiingia Instagram ni mtu ambaye nimetend notification zake, posti zake unajua. Lakini you know the babies, yule jamaa itakiwa ipo siku nitamtafuta.
You know. I got it, you know.
Alafu nataka azungumzie maisha ambayo anasema yeye kayaishi kule Marekani.
Wezi. Yaani ukutana naye, hi, I'm busy, you know.
Mbona yani
Na mission nini?
na meeting na very big people, you know, at 5-star hotel.
Five star hotel, you know.
Bwana, until next time.
Yes, we sign out. Ciao.